Kwa nini kuna majina yaliyogoma kufutika katika uso wa dunia? Majina kama Mwalimu Nyerere. Aliishi sehemu kubwa ya uhai wake na kufanikiwa kukamilisha sehemu kubwa ya ndoto na majukumu yake ya kiuongozi, lakini mbona bado tunamisi ikiwa aliishi sehemu kubwa ya uhai wake miaka 77? Unaweza kusema tunamisi kwa sababu aliishi sehemu kubwa ya umri wake, hivyo alipata nafasi ya kufanya vitendo vya kuishawishi dunia kumpenda muda mrefu, si ndio? Na vipi kuhusu Tupac ambaye kama angekuwa hai angekuwa na miaka 53 tu ukilinganisha na Mwalimu Nyerere ambaye kama angekuwa hai angeshagonga miaka 102 sasa. Unawezaje kuacha jina kubwa hivi licha ya kunyang'anywa uhai wako ukiwa ndo kwanza unaanza kuinusa theluthi ya kwanza ya maisha yako ya umaarufu? Ni kuombe sehemu ndogo ya muda wako tupige stori kidogo. Mwisho wa hizi hadithi utapata majibu kuhusu Tupac na watu kama yeye. Utakubaliana nami kuwa miongoni mwa tabia pendwa ya umaarufu ni kugeuka uraibu mbaya sana, hasa kwa yule atakayechagua kutenganisha umaarufu wake na matumizi sahihi ya akili. Yote haya ni kwa sababu ya nguvu ya umaarufu kwenye kucontrol na kudictate asilimia kubwa ya vitendo na mwenendo wa mraibu huyu wa umaarufu. Usinielewe haraka haraka, ngoja nikuulize, kwani mara ngapi tumeshuhudia kuchukuliwa poa kwa vitendo viovu na baadhi ya mastaa wetu? Wangapi wamevujisha picha zao za faragha hadharani? Achilia mbali kujitangaza wanaume waliosaliti kambi kuu ya kiumeni kwa ajili ya kupalilia umaarufu wao. Kimsingi lilonileta hapa ni kukukumbusha tu kuhusiana na umuhimu wa kutengeneza legacy. Neno hili legacy si neno geni miongoni mwa wengi, ila kigeni ni picha inayokujia kichwani ikitokea umeulizwa unaona nini ukilisikia neno hili legacy. Katika pitapita zangu nimelisikia neno hili mara nyingi mno, ila mara zote watu wanaohusishwa nalo ni watu mashuhuri. Utasikia legacy ya Steven Kanumba ni kubwa ukiachana na hao mizengo yako, au Nasibu ana legacy yake bwana, na wengine wanasema Ruge amejenga legacy ya kipekee sana, na stori nyingine zenye mfano kama hizo. Lakini legacy ni nini? Kwa nini wanayohusishwa nayo ni watu maarufu tu? Kwani hakuna Mpemba muuza madafu mwenye legacy au mangi wa mtaani kwako muuza duka mwenye legacy yake nzuri tu? Safari ya kuitafuta tafsiri kamili ya huu msamiati inahitaji utulivu na umakini wa hali ya juu sana. Hii ni kwa sababu ya uwepo wa aina nyingi sana za vipimo vinavyotumika kupima uhalali wa mtu kuitwa au kupewa heshima ya kuwa na legacy. Kwa kuzingatia namna kuu inayotumika kupima heshima katika nyanja nyingi za maisha kwa sasa, hasa katika karne hii, mafanikio yamekuwa mzani wa kupima ubora wa vitu vingi sana kwa mtu. Zama hizi, ili uheshimike, unahitaji kuwa umefanikiwa kuliko wote unaohitajia heshima yao. Ili upate nafasi au vyeo mbalimbali, unahitaji uwe umefanikiwa pia. Na hata utu wa mtu siku hizi unapimwa kwa ukubwa wa mafanikio yake. Najua unajisikia vibaya kwa kipimo hiki kutumika, lakini ni kipimo bora, maana ni kipimo pekee ambacho kinaweza kuthibitisha ubobevu na umahiri wako kwenye ngazi mbalimbali unazogombania kwenye maisha yako ya kila siku. Umefanikiwa kufanikisha kipi tangu uanze kujishughulisha na ujuzi huu ili tukuamini tukupe na hili ulikamilishe? Wakikuuliza hivyo, jua wanataka kujua kuhusiana na experience yako. Wakati unaitafakari hilo, ukumbuke hauwezi kufanikiwa na kuwa mbobevu wa jambo fulani bila misukosuko itakayokufanya uwe na experience na hicho kitu. Turudi juu kidogo. Kwa kutumia ustahimilivu na ubobevu katika kile ulichofanikiwa nacho, ni rahisi kutengeneza legacy kwenye hicho ulicho bora kukitenda. Ndiyo maana ili uwe na legacy ni lazima ukitajwa jina lako mtu aone maumivu uliyopitia wakati wa kufanikisha ubobevu uliopelekea ugumu wa kuipita njia ya mafanikio kukufikisha kwenye mafanikio yako. Ukisikia Tupac, unaona picha ya mitaa migumu na sauti za vilio vikiongea kwa uchungu kushukuru kwa kupata sauti ya kulisemea ghetto. Mwalimu Nyerere pia unaona uimara na umadhubuti wa kulitumia jukwaa la kupigania haki na uwajibikaji wa kiuongozi unaoundwa na nguvu ya hoja bila damu. Nelson Mandela, hapa unaona moyo wa ujasiri wa kusahau maisha yako na kukumbatia thamani ya maisha ya watu wengine bila kupepesuka wala kugeuza mgongo kwa sababu za vitisho. Nasibu Abdul, nguvu ya kuamini kila kitu kinawezekana ikiwa utakubali kutembea peku kwenye misumari licha ya wingi wa kelele za kukukumbusha kuwa haiwezekani. It's impossible. Legacy ni urithi kilugha, lakini hiyo hapo juu ni maana pana ya urithi iliyosababisha mpaka leo na milele yawepo majina yasiyofutika kwenye mgongo wa ardhi. Ni nini utairithisha dunia? Rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia, legacy shows the accomplishment of purpose and fulfillment of one's previous life. Why life and legacy both starts with letter L. Life and legacy is inseparable. Akimaanisha maisha na urithi ni vitu visivyotenganishwa. Unaona nini ukimtazama Asake? Fikiria, mbona Nasibu na vijana wengi wamuige? Vipi kuhusu mabantu? Au ndo kumaanisha nini? Hii ni SMF, your story inside out.